Gang. Sema imekuwa ghafla sana.
Semaji kufanyeje?
Kuwa msemaji.
Kuwa semaji imekuwa ghafla. Haikuwa ghafla, haikuwa ghafla kwa sababu Bite Gang yenyewe officially imeanza kushine vizuri baada ya Lavalava kutoka WCB, na ni kitendo nadhani cha muda mfupi, ni mwezi mmoja miwili nyuma. So haikuwa ghafla, ndo wakati wake. Bite Gang imekuja na semaji ametokea hapo. Yeah.
Yaani mimi sasa ugafla wangu naozungumzia ni Suma Mnazaleti kuwa msemaji wa Bite Gang.
Okay.
Yaani Suma Mnazaleti kwa nini aliwaza kuwa msemaji? Kwa nini maybe hakuwaza kuwa moja kati ya wasanii ndani ya Bite Gang?
Kwanza siwezi kuwa under management for right now kwa age ambayo nimekaa kwenye game. Vitu vingi nimeachieve nikiwa alone. Kwanza, vitu vingi nimevifanya nikiwa peke yangu na marafiki kwenye industry yote nikiwa peke yangu. So mtu anayetaka labda anisimamie inabidi aniofe vitu vingine, kwa sababu hawezi kuniofa kurekodi, mimi mwenyewe na rekodi, nguvu hiyo ninayo. Hawezi kuniofa video, nguvu ya kufanya video mimi ninayo. Kwa hiyo hawezi kuniofa pa kulala, mimi mwenyewe ninapo pa kulala. So anapokuja mezani kuniambia Suma tufanye kazi, inabidi awe na kitu kingine cha ziada ambacho mimi nitakipata, ambacho siwezi kukipata nikiwa peke yangu. Sijui unanielewa eh? Kwa umri wangu, ili tusigombane. Sijui unanielewa eh? Kwa sababu umri wangu unaniambia milioni 2 nashika.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuja kuniambia tufanye kazi, it means uendelee kuhakikisha milioni 2 zangu zile zinapanda zinakuwa 10, 15. Usije tena na plani za kuniambia Suma tufanye kazi, unajua sasa tunajua nini, umri wangu hauruhusu kwa chini ya mtu kupewa miongozo. Kwa hiyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Suma.
Na niambiaje? Kwa hiyo nimefurahi tumeonana.
Kama kawa. Mimi nilikukosea nini ndugu yangu?
Wakati ambao unawakosoa watu hapo nyuma, wakati ambao umenikosea, mimi ni miongoni mwa watu wenye huruma sana. Yaani hiyo ni ndo nilivyoumbwa na Mungu, ni na chembe chembe za uhuni mwingi, nadhani labda kuishiishi manchi yenye vurugu vurugu na kuzaliwa Manzese labda, lakini out of hapo ile kabisa kwenye maisha mimi ni mtu ambaye nina huruma kinoma na watu. Yaani mimi nikimuona mtu anateseka hata kama simjui, si benefit chochote kwa yule mtu, roho inaniuma. Yaani kwa nini yule anasafa? Kwa nini yule anapitia hichi? Ndio nilivyoumbwa na Mungu hivyo. Yaani na ujanja wangu wote na mdomo wote na hilo kasoro ambayo Mungu ameniumba nayo. Hasa ulivyokuwa kuna watu unawaambia, nilikuwa namuona kwa sababu nadhani tulipishania kwa Harmonize kwenye post ya Harmonize.
Ni kweli.
Nilikuwa namuona Harmonize, nikimwangalia namuona anazama. Harmonize nilikuwa nikimwangalia wakati tunapishana mimi na wewe.
Okay.
Nilikuwa namuona Harmonize anazama. Anazama wapi? Anatoka juu anashuka kimziki. Trust me, nilikuwa namuona huko. Wakati ambao anaachia ngoma ile na jamaa wa P Square, ni Rude Boy eh?
Rude boy, yeah.
Wewe ulivyotoa maoni ya kwamba ile verse imepigwa kizamani na nini, haitoboi kwa mziki wa leo na nini, mi roho ya huruma iliniingia kwa sababu nilikuwa nishaanza kumfuatilia Harmonize, namuona ana drop kutoka juu kwenda chini, nikaona aja anaenda kumkandamiza huyu mtoto zaidi, anaenda kumkandamiza huyu jamaa, so huyu jamaa ataelekea shimoni.
Haitoboi, yeah.
Kwa hiyo njia pekee hapa ni kumzuia aja asifanye hivyo. That's why nikaja kwambia wewe niga usifanye hicho kitu, achana nacho. Watu wanapambana, kwa sababu mimi naelewa haso za mziki. Watu wanateseka saizi, watu hawalali, wanatafuta hit song, mtu ajui anaipata wapi.
Sure. Tumeamaliza gala for you my brothers.
Umeona bwana? Kwa sababu ilikuwa hiyo, nilimtetea Harmonize, nikaona bora nigombane na wewe ili nimtetee, lakini pia naye nimemtetea, namuona pia bado ana uzembe ule ule, yani anazidi kudumbukia kwenye shimo Harmonize.
Yeah. Sawa.
Like serious. Yani mimi nilimtetea kwa huyu, nikakubali kugombana na mwandishi wa habari kwa ajili ya Harmonize. Huyu ni mwandishi wa habari, anasupport kazi zangu.
Yeah.
Nishakuja hapa sio zaidi ya mara moja, nimekuja na leo.
For real. Yeah.
Alikuwa na uwezo wa kununa kusema Suma asije hapa, au akija mimi kwenye kipindi siji. Ofisi ingebaki na yeye sio mimi. Lakini mimi nilikubali kulivaa bomu kwa ajili ya Harmonize, kumtetea kwa haja. Nikategemea nitaona mabadiliko, Harmonize atagundua kwamba kuna vitu, kuna njia anaenda sio nzuri. Matokeo yake juzi naona anavujisha klipu na Wanyaturu, mademu wa Kinyaturu, nani namuona kabisa da.
Kabila yangu imeingiaje hapo Suma?
Namuona kabisa yani, namuona kabisa da, huyu jamaa mimi nimemtetea juzi tu. Naamini ni moja ya wasanii wakubwa wenye nguvu Wanaweza kupambana, kumbe Harmonize mwenyewe anakuelekea sio kuzuri. Kwa hiyo tuachane nayo. Haja fresh.
Umekuja kama msemaji wa Bite Gang.
Yeah.
Kuna maneno unaona kuna namna fulani hivi hapa kati imeonekana wasanii wengi wakitoka WCB ni kama vile wana disrespect kambi. Umeelewa sijui, na ishatokea hiyo back and forth na Mbosso na Diamond na vitu kama hivi.
Yeah.
So hata wewe wakati unakuja kulikuwa na mifano ambayo unaiweka pale ni kama vile ilikuwa ina devalue Diamond, which is ilikuwa inaelekea huko. Na ukweli ni kwamba Lavalava haingii hata robo kwa Diamond kutokana na numbers na hizo historia. Yeye akasema akakuweka sawa wewe, ni kwamba bwana usizungumze hivi vitu unanigombanisha. Kwa nini mnawaingiza vijana hawa hapa kwenye matatizo na watu ambao wamewasaidia, hasa hasa mtu kama Diamond Platnumz ambaye ametoa huo mchango kwa wasanii wengi?
Lavalava hajaingizwa kwenye matatizo yoyote. That's why umeona baada ya mimi kuwa nazungumza na kumzungumzia yeye kwa uzuri, bado alipewa support alikotoka nyumbani. Media yake na Diamond Platnumz ilimpa interview kubwa, lakini pia hata kwenye Yacht Party walikuja kufanya coverage. Media ya Diamond ile walifanya coverage kwa ukubwa. It means hawakujali ninachokiongea mimi kwa sababu Lavalava ni mtoto wao. Lakini pili, ilikuwa ni katika kumweka Lavalava katika njia iliyonyooka, achangamke na EP iende, kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi wakati ule yanaendelea. Kwa hiyo EP, asante kwa kunielewa.
Gundi analia mlangoni.
Kwa hiyo EP ilikuwa inatakiwa ya time iende, ngoma zilie. Sasa hivi ngoma zinalia mtaani, nisiwe muongo, kama lile wanangu linalia mtaani kabisa yani, na ile ngekewa.
True. Na after time nilimwambia kwamba Lavalava anamhitaji mtu kama Suma Mnazaleti kwa ajili ya kupush hiyo.
Na ile ngekewa inalia mtaani. Yani ukikatiza hivi huwezi kupita sasa hivi mitaa miwili mitatu usisikie nyimbo ya Lavalava. Sisi tunaishi Uswahilini, makwetu ni Manzese. Mimi nikitoka kwenye mambo yangu huko kwangu nakuja Manzese ambako ndo nyumbani. Nikipita nasikia ngoma za Lavalava. Kwa hiyo nilikuwa ni katika namna ya kumchangamsha Lavalava na akachangamka kweli, akafanya promotion kweli, kwa sababu angelala inawezekana Lavalava yangemkuta kama yalomkuta mwingine ambaye alitoka. Kuna watu wamewakuta walikuwa WCB, kuna mwingine alikuwa hajatambulishwa rasmi akaharibu, tunaona sasa hivi anakuelekea anatumia tu moshi mwingi. Kuna mwingine alitoka kwa ugomvi yakamkuta ya kumkuta, anapambana lakini kila akipambana nguvu inagoma. Kwa hiyo ilikuwa ni kumchangamsha, sio kugombana na WCB. WCB tunaheshimu.
Na.
Naomba kwanza nimetoa tamko jana kwamba WCB nikiwa kama semaji la Bite Gang tunaheshimu mchango wa WCB kwenye maisha ya Lavalava, kwa sababu bila wao tusingemjua, bila wao asingekuwa hapa alipofika leo ambako kuna riziki anayo, nisiwe muongo, kuna riziki anayo, lakini pia kuna kazi kubwa amefanya.
Ndio. Okay. Na
Nilikuwa naongea naye muda si mrefu, nadhani pia ana safari kwenda kujiunga pia kwenye harakati za kusapoti Chama cha Mapinduzi, kwenye harakati za kumsapoti mama aendelee kubaki madarakani, Hussein Mwinyi na viongozi wengine. Kwa hiyo ni jambo jema pia kama kijana ukimuona bado anapata nafasi kama hizo, it means hana stress na bado ana connection, cycle bado ipo karibu. Kwa hiyo
Recent. Ulikuwa unataka kuongezea baba?
Cha mwisho.
Okay, ongezea.
Hii unamtaja mtu anaitwa Changazi.
Nilikuwa nataka niende hiyo.
Utakwenda hiyo.
Twende.
Nenda.
yeah,
No, twende.
Changazi Chamngaze.
Chamngaze.
Chamngaze una uhakika kwamba ndiye mganga wa Diamond ambaye amempa mafanikio?
Chamngaze anaitwa Aridi Tege, jina lake la kuzaliwa. Tunamuita Khalidi, ni rafiki yangu mimi wa muda mrefu na ni rafiki wa watu wengi kwenye industry pia, lakini ni wafanyabiashara na watu wengine kutokana na taaluma yake ambayo Mungu amemjalia.
Tege.
Naposema rafiki wa muda mrefu nazungumzia mambo ya more than 14 years back.
Okay.
Miaka 14, miaka 10 nyuma huko, 12, 10 na ngapi. Kwa hiyo aje mimi ninapotoka kuzungumzia mambo ya miaka 12 yaloanza miaka 14 nyuma au 10 na ngapi kuja mbele, it means siwezi kuwa muongo kumsingizia mtu kwa sababu nayajua, kwa sababu mimi niko kwenye huo mchezo muda mrefu pia. So ninavyokuambia fulani ni rafiki wa fulani, it means ni kweli. Sina sababu ya kusema aja ni rafiki wa Kodak wakati mna uadui.
Yeah.
So hiyo watu wanaipima kama vile unamtengenezea chuki hivi, asionekane anafanya kazi kwa halali, na kwa sababu yeye kauli zake wakati wote tumuombe Mungu na tufanye kazi.
So ibaki kuwa hivyo. Hapana, mimi sikusema chochote. Ni vyombo vya habari vilichukua wimbo ambao aliimba mwenyewe vikaunganisha na picha ambayo mimi nimesema niko kwa Chamngaze, Watu ndo wakatangaza, sio mimi, ni
Picha yako.
Yeah.
vyombo vya habari.
Yeah.
So wewe pia ni mshikaji wako Mchamngaze.
Nani?
Uchamngaze.
Aridi.
Yeah, Aliditege.
Ni moja Aridi Tege ni moja ya watu muhimu sana kwangu kwenye maisha yangu. Kwanza napenda kumshukuru Aridi Chamngaze. Alinisaidia kwenye nyakati ngumu nyingi. Alinisaidia nyakati ngumu nyingi kupitia taaluma yake ambayo Mungu amemuumba nayo.
Kwenye nyakati ngumu nyingi.
Taaluma.
So
Elewa neno taaluma.
Taaluma.
ile ni elimu pia. Ndio maana sio kila mtu ana, ile ni elimu dunia.
Elimu. Okay.
Kwa hiyo kupitia taaluma yake mimi napenda kumshukuru Aridi kwa kweli Chamngaze. Nisiwe mnafiki, mimi ni miongoni mwa watu.
Wakati anakusaidia kwenye taaluma ndo kipindi tunafanya collab na Ommy Dimpoz. Watu wanasema ile ni moja kati ya kazi huwezi kutengeneza kama ile. Maneno ya watu mtaani.
Kazi zilikuwa nyingi. Sema ile ni smash hit of all time. Kwenye muziki mara nyingi duniani zinatokeaga mara chache kwenye kila nchi. Na sio kila mtu ana bahati ya kupata smash hit of, yani wimbo ambao hauchujagi.
Yeah.
Sio kila msanii ana bahati hiyo.
For real.
Unaweza ukatengeneza hiti lakini isihiti muda wote. Ikahiti kwenye nyakati zake, kesho kutwa ikipigwa miaka ijayo mtu anaona kama umempigia nini, anakuuliza sasa unapiga nyimbo gani sasa. Lakini kwa nyakati zilizopita ule wimbo ukawa umehiti. Ni tofauti na Chukua Time. Chukua Time ni smash hit of all time.
Time.
The time.
Ni kweli Chukua Time ilirekodiwa, nilirekodi kwa Meseni. Dogo Janja akaniambia nimtaje Ustazi Juma kwa sababu alikuwa naye karibu. Nikaona nyimbo zangu zimejaa studio nyingi, nikamtaja yule jamaa, nikaokota kwa muda wa miezi miwili, nikaachia nyimbo ile audio. Kiukweli media nyingi hawakupiga ile nyimbo ilivyotoka, ikiwemo media kubwa kwa wakati ule. Nilipeleka wimbo akaniambia, Suma, huu ndio wimbo wako wa kwanza mbaya umeleta hapa, na ndio media tunaitegemea. Nimepeleka Chukua Time, wananiambia angalia wimbo huu, angalia huu, ulikuwa jiwe la nini, ulikuwa hii, uliiti, uliingia top 20 namba ngapi huu. Hii Chukua Time mbona ya kawaida sana. Huwezi amini haikutambulishwa. Wimbo wangu haukutambulishwa kwenye ile media
Na
So
mpaka
yeah.
Chamngaze akaingia hapo.
ulivyohiti kwenye maeneo mengine na nchi zingine, ukaja ukaingizwa moja kwa moja kwenye matop 20 ukaendelea.
Ndo akaanza kugusa. Yeah. Yeah.
Lakini mwanzo waliukataa mbele yangu na ukakimbiza, ulirushwa, ulikuwa unarushwa kwa sababu wakati ulikuwa hautoshi.
Na ukakimbizwa. Tete namba 1. Bwana Suma. Yeah.
Kwa Chamngaze aliingia, mimi wakati naachia audio haichezwi, nikamwambia Ustazi Juma, sina haja ya kuwa na wewe karibu, umenikuta nafanya mziki wangu, nimekaa na wewe miezi miwili, sioni ninachokipata, yani sioni faida kwenye mziki wangu sana, naona tu niko na tajiri na okota okota, nimeokota imetosha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bwana Ustazi, kila mtu achukue time yake. Mimi nikamkataa yule jamaa.
Yeah.
Nilivyomkataa yule jamaa akapiga media tour ya kunichafua mimi kwenye vyombo vya habari akiwa na mchele. Tena wakati Ustazi Juma anapiga media tour alikuwa anazunguka na Dogo Janja na PNC kuhakikisha wanaua karia yangu mimi kwenye mziki wa Tanzania. Kiburi, sijui nini, kala mfundisha pombe PNC, PNC anakula hadi ugoro, mimi sijawahi kula. Nikatengenezewa mazingira magumu sana. Si mnanielewa? Nikatengenezewa mazingira magumu sana na Ustazi Juma akiwa anazunguka na vijana wake Dogo Janja na PNC kunichafua kwenye vyombo vya
Magumu. Ndiyo.
Yeah.
habari.
Yeah.
Nilizima simu nikasubiri wamalize media tour yao ili wakimaliza nije kuwalipua. Walivyomaliza wakanikuta na mimi nishakaa chini na mwanangu Chamngaze, na mimi nikaanza kuomba media tour, nikamlipua, goma likalipuka likaondoka.
Yeah. Yeah.
Lakini pia
Vitu vikaenda.
Shout out kwa chama.
nisisahau kumpa shukurani mtu mwingine ambaye HK na bosi Majizo.
Yeah.
Majizo, HK na Hyperman HK.
Hypermoney HK. Yeah.
Majizo na Jimmy RDJ kwa Che.
Yeah.
Mimi wakati natoa Chukua Time nilipewa hadi utangazaji, nilikuwa natangaza Classic FM pale 107 kipindi hicho 2012. Nilikuwa natangaza radio. Nilikuwa nakaa mimi, nakumbuka nilikuwa natangaza na Due Santana huyu ambaye yuko Wasafi na demu moja anaitwa Gucci. Nilikuwa natangaza kipindi Jumamosi. Mimi ni mzuri pia huko sana kwenye engo hii, kwenye maeneo kaa kwenye mic kama tunaamua kutangaza, niko vizuri.
Kwenye maeneo hayo. Yeah. Yeah, tuko sawa. Na kuna podcast inakuja pia. Suma, kuna story ilikuwepo kuhusiana ngoma ya Chukua Time.
Yeah.
Hii story ilikuwa ni ya ndani kidogo, nataka leo iweke sawa Suma. Kabla ile chorus kukaa Omar Nyembo, yani Ommy Dimpoz, kuna mtu alitakiwa akae pale.
Yeah.
Simba alitakiwa akae pale. Ina ukweli story?
Ni kweli mimi nilimtafuta Diamond kabla ya Homie.
Yeah.
Nilimtafuta Diamond. Diamond alikuwa na hiti, alikuwa na goma moja linasumbua. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe nipunguze mawe.
Mawazo.
Lilikuwa la moto sana.
Yeah.
Hata biti ambayo ilipigwa mwanzo, achana na hii ambayo unaisikia, ilipigwa biti ya muundo ule.
Yeah.
Nilimwambia Mese nigonga biti kama za Maneke.
Yeah.
Tuna switch mziki, tushafanya hip hop watu wameelewa, wakati Agano Jipya na Stamina liko moto.
Ya moto. Yeah.
Umeona bwana? Nikamwambia tuna switch mziki, tufanye kitu kama hichi, nimtafute Nasibu. Mimi nikamtafuta Nasibu.
Yeah.
Kweli nilimpigia simu, nikamwambia those days back wakati huo, bwana nina beat yangu. Umeona bwana?
Yeah.
Nataka tufanye wimbo lakini video tunaenda kushuti South Africa.
Yeah.
Ilikuwa moto sana Suma.
Kipindi hicho hapo bado sasa ndo chukua time sasa hiyo.
Ah. Yeah.
Ila namwambia no,
Mchangaze.
Yeah.
namwambia tu kwamba tunaenda kushuti South Africa, mablaza zangu watasupport na nini.
Yeah.
Nisiongee mambo mengi na nini. Tukapanga ratiba za kuja studio, kila siku akawa yuko busy.
Yeah.
Ananirusha, ananirusha. Wakati anaendelea kunirusha, mimi nilikuwa na production yangu ya video.
Yeah. Na uko una shoot mwenyewe. Ah, Suma mabisha sana.
Nilikuwa na shoot sometime mwenyewe matukio.
Yeah.
Na shoot na kuedit. Kwa hiyo Omi alikuwa anahitaji kufanyiwa documentary, akanitafuta mimi nimfanyie documentary ya matukio yake, alikuwa na show kubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa akifanya mazoezi na nini, mimi na rekodi zile documentary ya Omi. Baada ya kumrekodia Omi documentary yake, mimi nikamwambia Omi, malipo yangu sitaki fedha. Kuna nyimbo yangu nilitaka aimbe Diamond, utakuja kuimba.
Yeah.
Omi hakuwa na shida na Mubenga, nashukuru wakakunjua moyo, wakaja kuimba kwenye ngoma langu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Jitu likaenda.
Tulikesha studio, tukabadilisha beat. Kwa sababu mimi nilikuwa nisharekodi kwenye beat ya kwanza. Omi ikawa inamshinda ile beat.
Yeah.
Ikabidi tutafute njia ya kumpata Omi usiku kucha, nikiwa mimi, Mesen Selekta, Omi na marehemu babake Mesen Selekta.
Yeah.
Hatuwezi kutoa story nyingi za nini kilitokea mpaka chorus ilipatikana, lakini pia watu wanasema Omi alikubeba kwenye chorus, pia kuna maandishi yangu.
Yeah. Yeah.
Okay.
Lakini jambo la kawaida mnapokuwa studio, kwa sababu ngoma ni yangu, lazima mshare mawazo, maneno,
Yeah.
Na yeah.
mimi ninachotaka kufika. Kwa hiyo
Suma, unaamini kwamba ile ni